Anyone opposing ama proposing eti anataka kuuza JKIA, that man, that person should be a mad person.
Ati anyone?
Sam, keep your English. That man should be a mad person.
Tangu iwacho.
Lakini saa hii tunaona
Should be
wafanyikazi wa JKIA wanagoma, Mr. Speaker. Ukiona watu wa JKIA wanagoma, it means wako na deep secret about it. Unasikia? Wako na big secret ama deep secret about it. So hao ndio wanafanya kazi huko.
ni deep ama big?
Sam, don't interrupt me bwana. Utakuja tu pia waongee.
Pole, endelea.
So hao watu ndio wanajua secret about JKIA.
J?
Huyu jamaa ongee bwana.
So nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto. Nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto. Kama nimetumia kama imekuwa tumeuza hiyo JKIA, rudisha pesa. Rudisha pesa. Kwa sababu wale watu wafanyikazi huko ni wengi sana, wenye wanafanya kazi huko kwa hiyo airport ni wengi. Na kama hiyo kitu inaweza kuwa inauziwa watu wa ndani, au watu wa Kenya wataenda wapi? Au wafanyikazi wenye wanafanya kazi wataenda wapi wapi? Unasikia? So it not should be like that. Isikuwe hivyo. Ruto, isikuwe hivyo. Wewe unapenda vitu za kuuza, uliuza kuku zako zote. So naambia Ruto, kama unataka kuuza hiyo airport, na sisi wa Kenya tujue, tutagoma, tutasaidia hao watu kugoma. And we are not lying, and I mean it, and I'm very serious.
Akichal serious.
I'm very serious.
Kwa familia yetu hakuna mwenye ako na ndege.
Isikuwe hivyo. Isikuwe hivyo. Kwa sababu hata kama sijawahi panda ndege, lakini na feel kwa hao watu wanapandanga ndege wakienda unajua kuna export traders and
Ah, Wanapanda kupanda.
Kwa
import traders.
Okay.
familia yenu
Unasikia? Na sasa kama wana export vitu ama wana import vitu, wataweza kufanya hizo vitu aje kama JKIA imeuzwa?
Educators. Yes. Lazima watumie ndege.
So we must think twice.
na kwani Mr. Speaker, information for members.
Huyu jamaa ana reason aje? Mr. Speaker, huyu jamaa ana reason aje? Mr.
Mwache bwana, mwache huyu.
Speaker, point of order.
Sam, wacha Sam,
Point of order.
Out of order bwana.
Mr.
utapewa time.
Speaker, point of order.
So Sam, you want to control the thinking of the
We, achani na huyu jamaa malize atoke hapo bwana.
Ah, no, you know, the flow of thought ya huyu jamaa ni mbaya.
Kama yeye anaongelelea kuku za Ruto.
Point of order, Mr. Speaker.
Sam, wachana.
Mr. Speaker,
Wacha
Sam,
nataka kuinform members, Senator wa Kisumu Siaya, Senator wa Siaya, sawa.
oh no. Senator wa Siaya ni Oburu Odinga.
Senator wa Siaya, nataka kuimuinform kidogo Jomo Kenyatta venye inasemekana imeuzwa haimaanishi ndege hazitalanda. Zitaendelea tu kuland.
kulan
Usiseme ya kwamba ati wale watu wanaimport vitu na wale watu ndio wanafanya nini.
na explore.
Hawajaenda na kiwanja, ni jina tu itabadilishwa, lakini ndege zilandi tu.
Wajaenda nayo. Oh.
Ndege zitalandi.
Kama hujaenda na land, then hiyo iko sawa.
Ni hiyo tu.
Oh, ah.
Lakini isiuzwe.
Ubaki kenye ulikuwa unasema.
Isiuzwe. Unasikia?
Kwani huku unaelewa?
Isiuzwe.
Sawa, unatoka Siaya.
Hiyo ndio stand yangu.
Ah, huyu wa Siaya
Isiuzwe. Kwa sababu hiyo Jomo Kenyatta imeajiri watu wengi sana.
Huyo utoki Siaya wewe.
Na tumeona wametoka kwa barabara. Ni ma sisters and brothers to us. So tuna feel so pain kama watakuwa jobless. Nimetoka hapo.
Number two.
Rudi hapa.
Kwa nini? Kwa watu wanauliwa, Mr. Speaker.
Wapi?
Kimilili watu wameuliwa. Na hii mambo ya kifo, Ruto alisema atamalizana nao kabisa. Bado hakuna kitu Ruto amefanya. Bado watu wanakuwa abducted. Some people are being killed. So,
Anakuwa
Adapted.
Mr. William Samoei Ruto, adoption.
abducted.
Mr. William Samoei Ruto, tafadhali.
Abducted.
A laptop, watu wanakuwa laptop.
Tafadhali.
Young man from Siaya, young man from Siaya.
Bwana utoki Siaya bwana.
Young man from Siaya.
Ati watu wanakuwa laptop.
Rudi tu kwa Kiswahili.
Ama Kijaluo.
Endelea tu na Kiswahili watu waelewe unasema.
Ama Kijaluo.
Nitabadilisha.
Watu wanakuwa laptop.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua naweza ambia huyu Randere, eh?
Yes.
Kesho nilete certificate yangu ya form 4 na lete yake.
Yes.
Tuone alipata nini
Sawa sawa, endelea.
Leta adapter
English.
Kesho ulete, lakini endelea na
form 4.
Ulipata nini English wewe?
Kiswahili.
Leta adapter hakuna.
Ulipata nini English?
Hata kama nilipata hii siwezi sema adapter.
So,
Siwezi sema hiyo siwezi.
Randere, tulia bwana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Laptop.
Order, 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 order.
Laptop ama laptop.
So, Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, watu wanakufa, watu wanauliwa, The Ministry of Interior is doing nothing about it. Mr. William Ruto's government is doing nothing about it. We as Kenya, we are so sad. Kama watu wetu wanakufa, masista wetu wanakufa, wanapatwa kwa mabush, wengine wanapatwa kwa maoceans. So tunataka kusema hivi, William Samoei Ruto ulisema hakuna kifo yenye itapatikana kwa government yako. Watu watauliwa. Na bado I'm so shocked kama kuna watu wa ODM bado wanaungana na hii serikali chafu hii. 2027 hakuna mtu mwenye atashikwa mkono eti huyu ndio mimi nimekubali nao kama kiongozi tumchague. Hatutakuchagua. 2027 ni sisi wenyewe kama wananchi tutaona a leader who should stand with people.
Iwacho nang'o?
We will see or we will decide. We will decide. We will decide where we will take our vote.
Number two, number two.
Endelea tu.
So, mukome kabisa.
Mimi nafikirianga mimi ndio sijui Kizungu bwana.
Yes.
Kumbe wale wa form 4 hawajui pia.
Muachane na kuua watu. Ndio Raila umejoin hii government mbaya, hii government. Umejoin. Umejoin hii government mbaya Raila Amolo Odinga. Iungana gi Ruto. Jane, wachini. 2027 sisi usitukujie. Sisi hata Raila Amolo Odinga tumechoka na wewe.
Ongea Kijaluo.
Hakuna venye unaweza ungana na Ruto, na Ruto anaua watu. People are jobless. Na wewe umeungana na yeye.
Ongea na Kijaluo. Ongea na Kijaluo. Mwambie na Kijaluo.
Ruto nani wewe kaa pole pole. Wewe umeungana na yeye.
Speaker, you see here.
Peana mic, peana mic,
Order.
So
peana mic, peana mic.
Can you give us the
Order, order,
wachana na kuungana na
mic?
order nani?
government yenye inaua watu, Mr. Speaker. Hii kitu ni mbaya sana.
Order. Order.
Watu wanakufa.
Order.
Watu wanakufa.
Peana mic.
Wakufe tu.
Wewe Ruto.
Utazika.
Bwana, peana mic.
Wewe umekufa ama wewe si watu.
Kwani wewe hautakufa?
Bwana na wewe. Yes, ukikuja hapa kuongea, jua ya kwamba Minister for Security wa hii nchi si Raila Amolo Odinga.
Tell them.
Alafu watu wenye wako nyuma, acheni kuweka huko nyuma.
Huko nyuma.
Bwana, msonge kama wewe si mtu wa media songeni nyuma.
Watu wa nyuma. Watu wa nyuma watoke nyuma.
Wewe kama wewe si mtu wa media songeni nyuma.
Unajua Mr. Speaker,
Waje kuguza matako ya watu wa media.
Mr. Speaker, maybe kuna evidence alipata Ruto akinyonga mtu live live. Kuna evidence.
Asante sana Mr.
Wapige kofi.
Speaker.
Billboard.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Kitu ya kwanza ningependa kuongea.